Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, darasa letu la leo litakuwa ni darasa ambalo kwanza utambuzi wa imani. Hii imani ni nini? Na utambuzi wa Uislamu. Huu Uislamu ni nini? Lakini hatutoingia kiundani zaidi kwamba imani ni nini na Uislamu ni nini. Sana sana darasa letu litaangukia katika utofauti baina ya imani na Uislamu. Je, kuna farq, kuna utofauti baina ya Uislamu na imani? Alfarqu baina alislami wal-iman, utofauti baina ya Uislamu na imani. Je, utofauti wake ni upi? Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja kwanza tukirudi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yanayosema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qalatil a'rabu amanna, pale Waarabu waliposema ya kwamba tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie ya kwamba hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni ya kwamba tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na wakati ambapo kwamba imani itaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo ndugu zangu, moja kwa moja hii aya tuliyoisoma moja kwa moja inatupa jawabu la kwamba upo utofauti baina ya Uislamu na baina ya imani, kwa sababu al-Aarabu, Waarabu walisema ya kwamba tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, waambie ya kwamba lam tu'minu, hamjaamini bado, lakini mmesilimu kwa sababu mmepiga shahada, kwa sababu mmetamka shahada, lakini baada ya kusilimu ndiyo inaingia imani. Kwa hivyo utofauti tunaupata ya kwamba hii aya inatubainishia ya kwamba Uislamu ni muqaddamun ala al-iman, Uislamu ndio unatangulia alafu ndio inakuja imani. Kwa hivyo unaweza ukawa Muislamu lakini usiwe na imani, lakini huwezi ukawa na imani alafu uwe ni Muislamu. Yaani wewe una imani ya kwamba swala kweli bihaki, swala tano zipo kweli, swaumu ipo kweli, una imani lakini sio Muislamu. Hiyo ni jambo ambalo haliwezekani na wala halipo. Kwa hivyo alislamu ni muqaddamun ala aliman, Uislamu ndio unatangulia alafu ndio unakuja imani. Kwa hivyo aya kama aya imetubainishia utofauti moja kwa moja baina ya Uislamu na imani. Lakini anasema ya kwamba fal ayatul karima tusarrihu bi anna alislama wataslim fi dhahir. Anasema aya tukufu inatubainishia ya kwamba Uislamu ni jambo ambalo ni la nje. Anasema aya tukufu inatubainishia ya kwamba Uislamu ni jambo la nje, Uislamu sio jambo la ndani. Unaposema wewe ni Muislamu, umesilimu, umepiga shahada ukawa ni Muislamu, kwa hivyo wewe unakava lile la nje. Wal iman yartabitu bilqulub, na imani ina mashikamano na mioyo. Yani imani ni jambo la ndani na Uislamu ni jambo la nje. Huu ni utofauti mwingine ndugu zangu. Kwa hivyo Uislamu ni kava la nje na imani ni kitu ambacho kipo ndani katika moyo. Hata aya ukiangalia ilivyosema, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na pindi ambapo kwamba imani itaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo imani ni jambo la ndani, Uislamu ni jambo la nje, na Uislamu ndio unatangulia alafu ndio inakuja imani. Ndugu zangu Waislamu, anasema wal aya tanfi iman qaum wa tathbutu islamahum, wal aya tanfi imana qaumin wa tathbutu islamahum. Kwa hivyo hii aya anasema ya kwamba inathibitisha moja kwa moja ya kwamba inakataa na inanufaisha na inaondoa kabisa imani ya wale al-A'rab, Waarabu waliosema tumeamini. Kwa hivyo aya inakataa ya kwamba hapana, hamjaamini, lakini aya inathibitisha ya kwamba wao ni Waislamu kwa sababu tayari wameshapiga nini? Shahada tayari. Kwa hivyo tunaendelea kuzitaja tofauti baina ya Uislamu na imani. Kwa hivyo aya peke yake ukiichambua moja kwa moja inatugea tofauti za aina tofauti. Kwa hivyo unapoiangalia hii aya inathibitisha ya kwamba ndiyo wao ni Waislamu, lakini inakataa ya kwamba bado imani haijaingia. Anasema falmuslim, Muislamu, man shahida bitauhidi wanubuwa, Muislamu ni yule ambaye kwamba ametoa shahada ya kuamini ya kwamba at-tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wanubuwa, na Mwenyezi Mungu ndio amemwagiza Bwana Mtume Muhammad na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitamka haya maneno moja kwa moja wewe unakuwa ni Muislamu. Yani unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ukitamka haya maneno kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, na Bwana Mtume Muhammad ndiye mtume wake aliyemuagiza katika huu ulimwengu, moja kwa moja wewe unakuwa ni Muislamu, lakini imani bado haijaingia. Fahinaidhin yakun lilmuslim ma lilmu'minina fi dunya. Kwa hivyo utakapotamka maneno hayo moja kwa moja wewe unakuwa ni Muislamu ndugu zangu. Moja kwa moja wewe unakuwa una lile kava la Uislamu, tayari wewe ni Muislamu. Baada ya hapo sasa unakuja kupambana sasa na kuipata imani ndugu zangu.